بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jena ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu katika programu yetu ya tafsir kwenye kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnazo kumbukumbu, leo tutaendelea na aya ya 62 katika sura hii ya pili, Suratu Al-Baqara. Kauli ya Allah tabaraka wa taala: innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was-sabiin man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hii ndiyo aya ambayo tutaanzia leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye tafsiri anatuambia inna man amana min hadhihi al-umma, hakika wale ambao walioamini katika umma huyu, umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wakadhalika man amana min al-umami al-madiya qabla bi'thati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika wale walioamini katika nyumati zilizopita kabla ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min yahudin, miongoni mwa Mayahudi, wa nasara, na manaswara, wasabia, na watu ambao wanaitwa masabia ambao wametufasiria wahum taifatun min atba'i ba'dil anbiya, kwamba ni kundi katika wafuasi wa baadhi ya mitume. Kwa hivyo atakayeamini katika huyu umma wa mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika katika nyumati zilizotangulia, yani kabla ya kutumwa mtume palikuwa waaminifu. Aya inatufahamisha min yahud, katika Mayahudi waliomkubali na kumfuata mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kadhalika na manaswara wanaswara, na katika wafuasi waliomfuata zama hizo Mtume Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kadhalika na hawa ambao waliitwa Sabia, ambao wakatuambia wahum taifatun min atba'i ba'd al-anbiya, ni kundi katika wafuasi wa baadhi ya mitume zama hizo kabla ya kupewa utume mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waliitwa ni waaminifu. Kwa nini? Kwa kuwa walifuata muongozo wa Mtume Musa Mayahudi zama zake Mtume Musa, Manaswara kwa Mtume Isa zama zake Mtume Isa, na hawa Sabia zama za manabii waliowafuata. Ndio Qur'ani Allah anatuambia man tahaqqaqa fihimul iman, yule ambaye itahakikika kwake iman, imanu billahi, imani ya kumwamini Allah, wa bil yawmil akhiri, na kuamini siku ya mwisho. Katika hizi kundi zote nne, ambaye imani yake ilikuwa sawa sawa, imesimama imara kwetu sisi Waislamu na kwa wale waliomfuata Mtume Musa zama zake, na waliomfuata Mtume Isa zama zake, na waliofuata manabii waliotangulia zama zao, yule ambaye imani yake ilisimama sawa sawa, Allah anasema falahum thawabun, tuambia katika tafsir, falahum thawabuhum inda rabbihim, hao wanayo malipo kwa Mola wao mlezi, wala khawfun alaihim mimma yastakbilunahu fil akhirah, wala hawatokuwa na hofu kwa yale watayaelekea au kwa yale wanayoelekea huko akhira, yani baada yao ya kufa hawatokuwa na hofu, wala yahzanun ala ma fatahum min ad-dunya, wala hawatohuzunika kwa yale yaliyowapita katika mambo ya dunia. Hii ni tafsiri ndugu zangu. Aya hii watu wa Allah inatumika leo kwa manaswara kwenye mihadhara ile ya Biblia wanaitumia, bali na makundi potevu wanatumia aya hii, wanaweka ndani yake shubha ya kuonyesha ya kwamba yeyote yule katika dini yake akimwamini Allah kwa lugha yao ataingia peponi. Yani wanamaanisha kwamba sio lazima mtu kuwa Muislamu, yani kikubwa tuwe muamini Muumba wa mbingu na ardhi, tayari utaingia peponi. Wanatoa hii aya kwa hii nafasi, man amana billahi, atakaye muamini tu Allah na siku ya mwisho. Kwa hivyo wanachukulia juu juu na kuonyesha ya kwamba aya hii ati inaruhusu hilo jambo, lakini ni kinyume kabisa na wanavyofasiri, kwa kuwa tuna ayati zingine nyingi tu. Miongoni mwa hizo aya Allah anatuambia inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele yake Allah ni Uislamu. Wewe sasa ukishasema mtu akiwa mdini yoyote kikubwa tu aamini ataingia peponi, utagongana na hiyo aya, utagongana. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na atakayefuata dini kinyume na Uislamu, yeye na dini yake watakubaliwa. Kwa hivyo dalili zote zinaonyesha kwamba hiyo tafsiri ni kinyume, tafsiri hiyo ni kinyume, bali hadithi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akaipokea Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Abu Hurairata radhiyallahu anhu, anatuambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alisema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko mikononi mwake, yani Allah, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatonisikia yeyote yule katika huyu umma, hatopata habari yangu yeyote yule katika huyu umma. La yahudi, sawa awe ni Myahudi, wala Nasrani, sawa awe ni Mkristu. Thumma yamutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafikia kufa bila kuamini yale niliyotumwa nayo, yale niliyokuja nayo, illa kana min ashabi nar. Mtume anasema huyo ni mtu wa motoni. Yani kila mtu huyu wakati baada ya kuja mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sote twatakiwa, ulimwengu mzima wanatakiwa wawe Waislamu. Kwa hivyo hoja ya kusema kwamba hii aya imeruhusu hilo jambo, hiyo ni hoja iliyokuwa batil, haina nafasi. Ama Allah tabaraka wa taala ametutajia makundi manne katika aya hii. Kundi la kwanza, alladhina amanu, ay amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wale waliomwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kundi la pili, Allah akasema ni Mayahudi. Zama hizo waliomkubali Mtume Musa, sio wa huu wakati, wa huyu wakati wanatakiwa wote kwa dalili nyingi za Qur'ani na Sunna wamfuate nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mayahudi waliitwa hivyo Mayahudi ima kwa kuwa katika dini yao ya Kiyahudi au kwa kuwa walifata jina la Yahudha. Yahudha ndiye mtoto mkubwa wa nabii wa Allah Yaqub alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Mwanae wa mwanzo alikuwa anaitwa Yahudha. Kwa hivyo kundi la wanazuoni wakasema wameitwa Mayahudi kutokana na Yahudha. Wengine wakasema wameitwa Mayahudi kwa kauli yao ilikuja ndani ya Qur'ani, inna hudna ilaik, hakika sisi tumerejea kwako. Hina tabu min ibadati al-ajal al-ijli, wakati walipotubia kunako ibada waliokuwa wakiifanya kuabudu kitoto cha ng'ombe. Ule wakati ndani ya jangwa tuliipitia hiyo aya. Kwa hivyo walivyotubia Allah akapokea, walivyosema wao inna hudna ilaika, ndo wakaitwa Mayahudi. Hizi ni tafsiri tofauti za wana wazuoni na ni faida wanatupa tu. Ama Manaswara, kwa nini waliitwa hivyo? Liannahum kanu ansaran liIsa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Kuna wale ambao wanasema wameitwa Manaswara wako walikuwa ni waliomfanyia nusra Mtume Isa, wale wafuasi wake wa zama zake. Jamani, tuko pamoja? Wafuasi wa zama, sio hawa ambao wamezunguka, sio hawa. Naam.
Wengine wanazuoni wakasema wameitwa manaswara, wakasema kwamba hii al-ismu, jina hili maakhudhun minan nasira, limetoka katika neno nasira. Nasira ni nini? Wa hiya alqaryatu allati kana Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam qad nazalaha, kwamba wameitwa wafuasi wa Mtume Isa zama hizo waliitwa manaswara kutokana na kijiji kinaitwa Nasira, Mtume Isa alikuwa anaishi ndani yake. Kwa hivyo wafuasi wake wakaitwa, wakanasibishwa kwa jina la hicho kijiji. Ama kundi la nne ambao ni as-sabiun, hao wameitwa hivyo kwa kuwa ili neno katika maana yake al-khariju min dinin ila dinin, ni mtu ambaye ametoka katika dini hii akenda katika dini hii. Sawa, akatoka katika dini ya haki akenda mjini ya batil, au akatoka mjini ya batil akenda mjini ya haki. Wengine wanazuoni wakasema hapana, faida nyingine hawa as-sabia qaumun ya'buduna al-kawakib, walikuwa ni watu wenye kuabudu nyota awil malaika, au wanaabudu malaika. Na wanadai, wengine walikuwa wanadai ya kwamba annahum ala dini sabia ibni Shith ibni Adam, kwamba wao ni wafuasi wa mtoto, alikuwa na mtoto wa Shitha, Shitha mtoto wa Adam. Huyo mjukuu wa Adam alikuwa anaitwa Sabi, wakajinasibisha kwake. Lakini leo wanapatikana katika nchi za Iraki, ni washirikina kabisa, wamekataa Uislamu na wanaendelea katika ibada zao za kishirikina. Naam, hizo ni faida ambazo tumezipata. Miongoni mwa faida zingine tunapata ndani ya aya hii, ndugu zangu, ni kwamba anna minal yahudi wan nasara wasabiina man huwa mu'minun billahi wal yawmil akhir, kama tulivyozungumza ni kwamba katika Mayahudi na Manaswara na wasabiun wako ambao walikuwa ni waaminifu, bimaana waliomwamini mtume nani? Musa kwa Mayahudi, kwa maana kwa mtume Isa ni wanani? Manaswara. Sio hawa, tunarudi tena hilo neno, maana kuna mtu asema hata manaswara sio hawa. Ujumbe wa mtume Isa ulifungwa na ujio wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu anapenda kuweka hoja, anasema sasa kwani Biblia si maneno ya Mungu? Watu tumezoea kuita hivyo. Sasa kwa nini mwenye kuyafuata aingie tena motoni? Na yalipewa mtume. Acha tuseme Biblia, hata ukisema Taurati au tukisema Injili, Taurati kapewa mtume Musa, Injili kapewa mtume Isa alaihima wa ala nabina salatu wassalam. Ukijengea hoja hapo haina nafasi. Kwani mimi nikikuuliza bwana, nikikuletea leo noti ilitumika wakati wa rais anaitwa Bagaza hapa Burundi, itatumika? Jamani, ukienda nayo dukani watakupa kitu, bali utafungwa. Kwa nini? Na alikuwa ni rais na ilikuwa ni noti, wakati wako umefanyaje? Umekwisha. Kwa hivyo wakati wa mtume Musa ulikwisha, wakati wa mtume Isa ulikwisha, nyakati zote zimesimama kwa ujio wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walikuwa ni waaminifu zama zile. Naam. Na faida nyingine tunaipata ndugu zangu katika aya hii, anna al-imana wahdahu la yakfi, kwamba imani peke yake haitoshi. Maana leo tuna watu wengi ni Muislamu, usimuulize hata kitu kimoja cha Uislamu, na kila ukimfuata anakuambia atakwa hahuna cha Mungu ni hapa ndo kikubwa tu. Tunaambia alladhina amanu wa amilu, ndo Qur'ani hiyo. Wale ambao walioamini kisha wakafanya matendo mazuri. Kwa hivyo imani peke yake haitoshi, ndio lazima imani ishindikizwe na nini? Na matendo. Sasa unaweza kupita watu wamekaa kwenye ludo, wewe unaenda kusali, utakuwa unapiga sita kede, wewe unaenda kusali. Achana na hao, tutaingia peponi mbele yao, wako wanaona hivi hivi. Eti wenyewe matari kuswala wataingia peponi ambe.
Hii inaitwa ghurur. Maskini anajipa tamaa ya wenyewe vitu kuwepo. Hao wenye kusali ndio watu wabaya hao. Aya nyingi zinakuja, imani inashindikizwa na nini? Na matendo. Aya pili tunakwenda leo ni kauli ya Allah, aya 63, wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Hii ndio aya ya 63. Kwenye tafsiri anatuambia wadhkuru ma akhadhna alaykum min al-ahadi al-muakkadi, kumbukeni yale tuliyochukua kwenu, wanaambiwa Bani Israil, yale kumbukeni yale tuliyochukua kwenu miongoni mwa ahadi nzito, minal imani billahi wa rusulihi, kata kumwamini Allah na mitume wake. Allah akasema warafa'na, subhanallah, warafa'na aljabala, katika tafsiri warafa'na aljabala fawqakum, mpaka ili muamini tukainua mlima juu yenu, ili watu wafanyaje? Waamini. Tukainua mlima. Subhanallah, subhanallah. Aya hii ndugu zangu, katika tafsiru al-Quran bil Quran, hili neno kauli ya Allah warafa'na fawqakum at-tur, tukainua juu yenu mlima wa Tur, imekuja vizuri katika surati al-Araf aya 171. Ndio inakuja kutufasiria hii vizuri. Allah anasema wa idh nataqna al-jabala fawqahum, na wakumbushe ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulipouninginiza mlima juu yao. Allahu akbar, mlima juu ya Bani Israil, kaannahu dhulla, ikawa ni mfano wa wingu linawafunika. Wadhannu annahu waqi'un bihim, mpaka jamaa wanakuwa na uoga, wanafikiria kwamba mlima utafanyaje, utawaangukia. Katika hiyo hali ya uoga na watu kuinama, ndio Allah kawaambia khudhu ma atainakum biquwa, chukueni, shikeni kwa nguvu hii ambayo tumekupeni, kitabu cha Allah kishikeni. Yani watu roho ngumu kwa kusema waamini mpaka wanyanyuliwe nini? Mlima. Tusiwacheke, tusiwacheki. Na sisi tushakasikia aya mara ngapi, mawaidha mara ngapi ya kosa ambalo unalifanya, hutuba ngapi ya kosa ambalo unalifanya, lakini ungaliki we ni ule ule tu mpaka leo. Unasubiri na we mlima wa kuwekea juu yako, unasubiri mlima. Kwa hivyo, kwa nini Allah aliinua mlima juu yao? Kwenye tafsiri yetu wanatuambia hapa, warafa'na aljabala fawqakum, tukainua mlima juu yenu, takhwifan lakum, ili kukutieni uoga, kukutisheni, watahdhiran, na kuwatahadharisheni, kuwapeni tahadhari, min tarki al-amali bil ahadi, katika kuacha kuweka katika matendo ile ahadi iliyokuwa nzito mlioipokea. Amirina lakum biakhdhi ma anzalna alaikum, tukakuamrisheni kuyashika yale ambayo tuliteremsha kwenu, mina Taurah, miongoni mwa Taurat, bijiddin wa ijtihadin, muishike kwa nguvu na jitihada ya hali ya juu, duna tahawunin wa kasalin, bila kupuuzia au kufanya uvivu. Shikeni sawasawa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mwisho wakatuambia kwenye tafsir, wahfadhu ma fihi Na hifadhini yale yanapatikana ndani yake, ndani ya Taurat, ndani ya kitabu cha Allah. Watadabbaruhu, na muyafanyie, mchunguze, muyafanyie, muyafuatilie kwa undani yale maneno yanapatikana ndani ya hicho kitabu. La'allakum bifi'li dhalika tattaquna adhab Allahi ta'ala, ili kata kuyafanya hayo mpate kuepukana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Katika tafsiri ya Qur'an kwa Qur'an, neno khudhu ma atainakum, Allah tabaraka wa taala hajalisema, aliwaambia tushikeni kile tulichokupeni. Na Qur'ani mara nyingi inakutaka katika uslubu kama vile hiyo, inasema kitu bila ukitaja jina. Ukienda aya zingine ndio unakutana jina. Yani Qur'ani inaenda inafasiriana na aya Allah kayafanya haya kusudi kwa ajili ya wapinzani wa kitabu chake. Yani mtu akikurupuka na aya moja, kuna aya nyingine ziko zinamsubiri huko. Yeye anakuja anajua hapa amemaliza khudhu ma atainakum, shikeni kile tulichokupeni. Tunamuuliza nini? Akileta tafsiri ya kinyume tunampeleka katika hii hii sura tu Al-Baqara aya 53 tuishaipitia. Wa idh ataina Musa alkitaba wal furqan, wakumbushe ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulipompa Musa alaihi wa ala nabina salatu wassalam, tulimpa kitabu ambacho ni Taurat na upambanuzi, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Kwa hivyo walichopewa Bani Israila hapa ilikuwa ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine ambayo tunaipata ndani ya aya hii ndugu zangu, fiha dalilun ala qudrati llahi tabaraka wa taala. Ya Rabbi, aya hii ndugu zangu inatuonyesha uwezo wa Allah. Warafa'na fawqakum at-tur, tukainua juu yenu mlima. Hebu fikirieni ndugu zangu ukubwa wa mlima, lakini Allah anauinua juu hivi kama karatasi tu. Uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Hii inatupa ujumbe ndugu zangu, yafanye unayoyafanya, ukiona Allah hajakutia katika adhabu, hajataka, sio kwamba kashindwa. Milima inanyanyuliwa, wewe ndo mara nyingi Allah anatuwekea istifham, anatuuliza maulizo ya kututanabahisha. A antum ashaddu khalqan amis samaa banaha, hivi mwe mnaona umbile lenu ndo la ajabu la kutisha au mbingu ambayo tulioijenga huko? Warafana fawqakum tur, Bani Israila na ugaraizi wao, mlima uko juu. Na hii ni ishara ndugu zangu, kama Allah angetaka sisi tufuate dini kwa nguvu, tungeifuata kabisa. Ilikuwa inatosha tutumie malaika mmoja tu, malaika mmoja kifua chake kutoka kwenye bega hili kufika kwenye bega la pili, farasi natembea miaka 70,000. Sasa huyo angeteremka hapa duniani saa ya swala anatembea mjini, mwe mnasemaje? Nani angebaki mjini? Mwe basi mzee, tunakwenda. Yaani watu wangeja ashakuja hivi yuko anatembea mjini. Allahu Akbar. Misikiti ingekuwa midogo. Misikiti ingekuwa midogo. Lakini Allah hana haraka. Unapewa tu amri tu. Na ndiyo maana katika faida katika aya hii, wafiha dalilun ala anna alwajiba ala ahli almilla an ya'khudhu kitabahum biquwa. Kuna dalili, faida tunaipata ya kwamba inatuelekeza sisi Waislamu kama walivyoamrishwa wenzetu washike Taurati kwa nguvu, na sio Waislamu tushike Qur'ani kwa nguvu, tuizingatie, ndo maisha yetu. Leo tumeihama Qur'an. Kuna wale wameihama Qur'ani hawajui hata kuisoma. Ana sura zake aliziandika kwa herufi za Kizungu. Sasa tunamuuliza Dwadi, uliandikaje? Aya hiyo ulijitahidi. Ulitofautisha aje kati ya haun Na haun. Tofauti kwaje kwa kuandika mkizungu? Haun, haun. Utaandikaje? Sisi Waswahili tulipiga tena kwenye haun tukaandika k na hash. Ndo habari gani? Hiyo ni bachemo tulipiga hiyo. Lakini hauingizi kwenye haun na haun, hakuna. Kuna mwanzo akatusaidia hapa? Haun, haun utaviandika je mkizungu? Tusome jamani, tusome. Ndiyo maana nafasi nyingi utembea nafasi zote utakuta masomo ya kina mama, hakuna masomo. Mesirika? Naona mseme atakujibu. Hakuna masomo ya nani? Ya kina baba. Na mimi nilifanya experience. Eh bana, mashehe wanasomesha tu kina mama, njooni. Siku ya kwanza wanafunzi 500. Siku ya pili wanakuja 300. Siku ya nne wanakuwa 200. Siku ya tano wanabaki 50. Siku ya sita wanakuja wanafunzi wa sita, kisha wanagawana. Kesho wanakuja hao watatu. Kesho yake waliokuja leo wanashinda, panakuja wengine. Mwisho wale waliobaki unasikia wanakwambia, Sheikh, tunaona tungeviacha tu. Astaghfirullah. Nini tatizo? Ati sisi wanaume tuna shughuli nyingi. Hatukuletwa hapa duniani kwa ajili ya hayo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni ibada ndo malengo. Haya mengine ni dharura za maisha. Haiwezekani dharura za maisha ziziwie malengo. Kuna watu wamehama Qur'ani hawajui hata kuisoma. Yaani mtu anakusomea Qur'ani ya mzaire kabisa. Ndiyo maana hata mtu akichelewa yuko kule nyuma kule. Tafuna tu. Maana anajua akipandisha sauti waliokuwa pembezoni utasikia ni balaa. Allah tuhifadhi ndugu zangu. Na kuna wenye wameihama Qur'ani wanajua kusoma, kuisoma hawajui maana yake. Anajua kuisoma. Na usishangae hata mwingine amehifadhi msahafu lakini tafsiri hamna. Sasa hii ni kutembea na bunduki lakini ndani yake hamna masasi. Au sio jamani? Bunduki kweli unayo ila masasi ndani hamna shekhe. Kweli atapigana vita huyu? Jamani, atapigana kweli? Mustahili. Na kuna wenyewe sasa wanaijua kwa kuisoma na wanajua maana yake, lakini hawaweki katika matendo yale ambayo wanayeyajua, hayaonekani maisha yao. Hizi zote ni njia za kuihama nini? Qur'an. Kwa hivyo tuchunge ndugu zangu, tuishike kwa nguvu kabisa. Katika dalili nyingine, faida nyingine ni kwamba dalilun ala anna al-akhdha bil kitabi al-munazzali yujabu taqwa, kwamba mtu kushika kitabu cha Allah vizuri katika maisha yake ni sababu za yeye kupata uchamungu. Kupitia kitabu cha Allah ni sababu za mja kupata uchamungu. Hiyo ni tafsiri ya aya ya 53. Tunakwenda aya 54 ya 64. Barakallahu fikum. Kauli ya Allah, thumma tawallaytum min ba'di dhalika ya rabbi falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirina. Kwenye tafsiri wanatuambia fama kana minkum illa an a'radtum wa asaytum ba'da akhdhi al-ahdi al-muakkadi alaykum. Aya hii ya 64 inaambatana na 63. Walipowekewa Bani Israila mlima juu, wote waliamini. Kwa nini waliamini? Kwa kuogopa mlima usifanyaje? Usiangukie. Wazee. Bwana, wewe ni acha, mimi nakubali. Lakini Allah anasema fama kana minkum illa an a'radtum, hapa kupita muda hata mrefu isipokuwa mmeanza kupuuza kile kitabu, wa asaitum, na mkaasi, baada akhdhi al-ahdi al-muakkadi alaykum, Baada ya kuchukua kutoka kwenu ahadi iliyokuwa nzito. Na kawaida ndugu zangu ya maasi, matokeo yake ni adhabu. Lakini sikiliza Allah alivyowaambia ati walaula fadlullahi alaikum bitajawuzi ankum, na laiti isingelikuwa ni fadhila ya Allah kwenu nyinyi Bani Israila na huruma wake. Fadhila ya Allah bitajawuzi ankum, atajawuz ni kupuuzia jambo, na hii ni katika dalili ya kuonyesha huruma wa Allah wa kupita kiasi. Wallahi, yani tunafanya mambo anayaona, lakini anafaa kama mwenye kufanyaje, hayaoni.
Hayaoni.
Hivi wazinifu kweli Allah hawaonagi?
Vizuri sana.
Walevi, washirikina, wawangaji, matari kuswala, wote Allah anawaona, lakini tajawuz kama kwamba hawaoni. Na tunadanganyika sana na sisi na hili jambo. Basi mimi yenye nilikuwa nafanya ilikuwa ni makosa, sangekuwa bisha ni adhibu. Yaani mtu anajipa moyo kwamba hajaadhibiwa ni ishara ya kwamba anayafanya hamna makosa. Walaula fadlullah, isingekuwa fadhila ya Allah juu yenu nyinyi binadamu, wanaambia Bani Israili, bitajawuzi ankum, katika kuwapuuzia tu, wa rahmatuhu biqabuli taubatikum, na huruma wake wa kupokea tauba yenu mlipotubia, lakuntum min alkhasirina bisababi dhalika al'iradi wal-isyani, basi mngekuwa miongoni mwa wale ambao waliopata hasara kwa sababu ya kupuuzia kwenu maamrisho ya Allah na kwa sababu ya kumwasi kwenu Allah tabaraka wa taala. Tuliwahi kuzungumza ndugu zangu, kuna mambo mawili. Tuchukue neno fadhila, fadhila za Allah na uadilifu wa Allah. Uadilifu ndugu zangu, Allah akitumia uadilifu kwangu au kwako, hakuna atakayebaki. Yaani kuweka kadiri unavyofanya akulipe hivyo hivyo, kuna matabaki.
Babake mtu
Jamani, tuko wote?
huko wote.
Afuatishe uadilifu kwa yale ambayo tunayomfanyia, wewe mnasemaje? Lakini Allah anatumikisha nini? Fadhila. Fadhila ndugu zangu inakuja zaidi kabisa hata ya uadilifu. Allahu akbar. Ni pale mtu unamdai anabaki anakukwepa mpaka mitaani, akikuona na kwa lugha ya mjini anafanyaje? Anachimba zero, akuona anakata huko. Mkikutana naye, Allah anajua la, salamu alaykum, habari za siku, bana, bado ningaliki natafutisha, hakutazami macho. Sasa unamdai milioni, siku ya mkataba imepita, baada ya hapo ndo anakuja na 500,000. Ndugu yangu, nimepambana cha naume, hali imekuwa ni nzito, nimepata hizi 500,000. Siku ya mkataba ishapita, kisha anakuletea nusu. Kiuadilifu hapo utafanyaje? Utapokea? Kwanza ishavunja mkataba, kisha ameleta hela nusu. Kiuadilifu hapa haikubaliki. Lakini fadhila, fadhila. Karibu ndugu yangu, karibu bana. Umesema amepata nusu, leta. Anazitoa mwenyewe, la mrozi kwa sababu kama atapokea huyu mtu, unazipokea. Kisha ambia hali ni aje tena? Kwa kweli hali ni ngumu kabisa. Hizi ndio hapo nimezileta hizi nyumbani, nimeacha nafunga mkanda kabisa. Unachukua mwaziri 500,000, unatoa 100,000 unampa. Salamu alaykum. Mnanicheka kirohoroho eh? Sikia ushewe nilikuwa nasema wewe. Mtu namdai milioni afa ameletea nusu, kisha fadhila mwazili ameleta, unatoa laki nzima unampa kajisaidize nyumbani. Fadhila unaongeza na zile zilizobaki na kusamehe. Mwe mnasemaje? Huyo mtu ni furaha kiasi gani atarudi nayo nyumbani? Akisikia anayekugusa wewe atafanyaje? Ndio unaona mtu analipuka. Watu hawajui nini nini. Kumbe kuna fadhila.
Na hicho kitu kimepotea, au sio jamani? Kimepotea sana hicho. Ndio Allah anawaambia Bani Israeli, walaula fadlullahi alaikum, isingekuwa fadhila ya Allah. Na hii bado inaendelea mpaka kwetu sisi. Ndio maana utasikia Allah anatuambia sisi ummatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa ya'fu an kathir, kwamba mengi anayasamehe. Mengi anafanyaje? Anayasamehe wallah. Yaani kuna wakati mwingine hata hatukuomba hata msamaha. Hatukuomba hata msamaha, unaenda tukutawadha, Allah anajalia mwa yale maji yenye kudondoka pana madhambi yanatoka hivi. Unasujudu ndani ya swala, kuna baadhi ya madhambi madogo madogo Allah anatoa. Wa ya'fu an kathir. Fadhila za Allah ndugu zangu. Na Allah tabaraka wa taala akatupa faida nyingine katika aya hii, bayanu fadlullahi ala bani Israil, kuweka wazi fadhila ya Allah kwa Bani Israil. Aje idh a'tahumul ayati alkauniyya washar'iyya. Allahu akbar. Faida nyingine Allah kawapa Bani Israil, kawapa Bani Israil dalili tofauti, kawapa alama za kidunia na alama za kisheria, aya za kidunia na aya za kisheria. Za kidunia, ndugu zangu, Bani Israili walipewa neema nyingi sana, nyingi sana za kuonyesha uwezo wake. Allah anauinua mlima na uweka juu. Hii ni dalili ya kidunia, mlima unakuwa juu yao. Yaani mtu unasujudu kwa nguvu, unatizama juu, la subhana, astaghfirullah, astaghfirullah. Maana unaona hapa mlima ukianguka tumeondoka hapa. Dalili za kidunia. Kuna simu iko inalia hapa. Tunaweka kwenye mode avion itakuwa vizuri inshallah. Naam. Bani Israeli walipewa alama za kidunia. Kumbukeni walivyokimbizwa na Firaun, Allah akawapasulia bahari. Bahari inaachana, alama ya kidunia wazi kwa macho. Jangwani walikuwa wanatembea, hakuna miti, Allah anawekea wingu juu yao inawashindikiza ili kuwapa kivuli. Maji yalivyokosekana, Mtume Musa alipiga fimbo kwenye jiwe, maji akafanyaje? Yakapatikana. Bali walikuwa wanakula bure. Allah anawapa chakula. Chakula gani? Manna wa salwa, bure. Dalili zote wamuone Allah tabaraka wa taala, lakini roho za binadamu Allah. Na akawapa dalili za kisheria, kitabu hichi chukueni, chukueni na kitabu. Lakini wapi haya yote hawakutosheka, hayakuwasaidia chochote. Ndugu zangu, aya ambayo tutamalizia leo ni aya ya 65, kauli ya Allah, walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Lugha ya nguvu inaanza kutumika. Umesikia aya juu, walaula fadlullah, lugha nyepesi, lakini maadama watu wamekataa kuelekea, inakuja lugha ya nguvu. Katika tafsiri wanatuambiaje? Walaqad alimtum khabara aslafikum, wanaambia Bani Israila, bila shaka mlipata habari za wazee wenu waliokutangulieni, ilman la labsa fihi, tena hiyo habari mmeipata haina utata, haina vumbi, iko wazi. Haithu utada biswaidi yauma sabti, pindi waliporuka mipaka kwenye amri ya Allah ya kuroa siku ya Sabato. Wasabato wakisikia hivyo wanapiga kelele. Hata Waislamu wanajua, yani wenyewe wana dini ya siku, dini yao ni siku.
Anaandika kwenye duka lake pale ni uibuke i. Ukimuuliza hii ni uibuke i, ni uibuki maana ngoya ibuki sabato. Wewe badala kuambia watu wamkumbuke nani? Allah, watu wamkumbuke siku. Na ndiyo maana Allah wamejipa mizigo ambayo hawatoweza mpaka leo inawashinda. Wanajikazaga eti hapiki siku ya Sabato, wanafunga duka, mmeonaje? Wanafunga maduka na nini kuanzia Ijumaa jioni na Jumamosi yake yote. Sasa nikamuuliza pastero mmoja, mtoto wako amegongwa na gari siku ya Sabato utafanyaje? Pasteri, ba mtoto kagongwa na gari. Ukitaka kumshauri kwa mganga anakwambia Sabato. Afanyaje? Amuache. Hiyo itakuwa ni dini kweli? Na pasteri kweli ataweza kuvumilia? Soboto. Hapo Sabato kwanza ataisahau. Aya, tuache Sabato. Ng'ombe yako imeanguka mkishimo siku ya Sabato. Ukisema ungoje mpaka Jumapili itakufa. Lule ng'ombe lunayosikana milioni kama ni ngapi? Anapita na kusema mle analia tu ng'aa. Akitaka kuteremsha ngazi anambia mzee, Sabato. Usifanye nini? Usifanye usito. Ni ndio maana Allah akatuambia Yesu sallam katika surati An-Nahl aya 124, Allah akasemaje? Innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi, hakika waliwekewa hiyo Sabato, tena ni Mayahudi, kwa ajili ya kutofautiana kwao. Allah alimlazimisha Mtume Musa, alimwambia Mtume Musa, waambie Bani Israila siku ya ibada ni Ijumaa. Wao wakakataa kwa sababu zao, sijui ni siku ya soko, sijui ni siku ya kazi, sijui ni siku ya hivi, sisi tunaona bora Jumamosi. Walivyong'ang'ania, Allah akawaambia basi mtafanya ibada Jumamosi, hakuna kingine kitu chenye mtafanya, ni ibada tu kwenda mbele. Amuone kama ni adhabu hiyo. Adhabu Allah kawapa. Eti leo Burundi waje kwa Sabato. Msema na wewe na Wayahudi mlikutania wapi wewe? Eti sisi ni Mayahudi wa kiroho. Nipe basi andiko hata la Biblia. Hakuna hata andiko eti Myahudi wa kiroho. Mrundi akawa Myahudi. Hai ni comedy watu wanacheza ndugu zangu. Kwa hivyo kwenye tafsiri wanatuambia waliporuka mipaka, wanaambia Bani Israila wa wakati wa mtume, wanazungumziwa habari za wazee wao waliowatangulia huko. Pindi waliporuka mipaka wakaruka amri ya kuroa siku ya Sabato, alladhi hurrima alaihimu swaidu fihi, ambao walikuwa wameharamishiwa kuroa siku ya Sabato. Sasa Allah kila siku mkienda kinyume anakupa mtihani. Ilikuwaje? Walipoharamishiwa kuroa siku ya Sabato, na wao walikuwa wanaishi pembezoni ya bahari. Siku ya Sabato mtu akaenda baharini, samaki namrukia, hakuna kuishika, ni samaki mpaka nchi kavu. La, ikifika tu Jumapili, hakuna. La, ndio maana Sheikh wangu Abdul Hamid Kishki rahimahullah kule Masri alikuwa anapenda kusema alyahudu qirada, kwamba Mayahudi wale kwa ujanja ni sawa na nyani. Wakaikaa wakatizama samaki gisi zinakuja kwa wingi Ijumamosi tu, Ijumamosi ikiondoka hakuna. Wakaambizana wazee, hapa bila hivyo lazima tuwe makini hapa. Sikiliza kwenye tafsiri, fahtalu ala dhalika binasbi shibaki qabla yaumi sabti, wakafanya hila, wakafanya ujanja ya kuweka mitego yao, ya kuweka rusenga zao kabla ya siku ya Sabato. Yani wanatega Ijumaa usiku Mayahudi yao. Samaki zinakamatwa Ijumaa mosi, kisha Jumapili wanakuja kutegua. Watoto wa mjini wamefanya wajanja. Yaani watu wanajifanya wajanja mpaka mbele ya Allah. Mashehe zao kabisa, jamani, mbona mnapata samaki? Na sema kuna mwenye ulimuona Jumamosi baharini? Wakasema kwa nini mnaweka Ijumaa usiku? Sema basi kibaya tulikatazwa ni kuroa Ijumamosi, si tumeweka Ijumaa.
Tunategua Jumapili, lakini wanaulizwa samaki zilikamatwa siku gani? Siku gani?
Sikia posho
Ijumamosi. Kuna walimuona baharini. Sisi hivi Jumamosi hakuna, sisi tunaheshimisha. Mimi nilikuwa kwenye ibada, nimejirudilia zangu leo Jumapili ndio nilikuwa natoa samaki zake. Wakajifanya ni wajanja. Faja'ala Allahu haula'i almutahayilina qiradatan mambudhina uqubatan lahum ala tahayulihim. Allah akawafanya wale waliojifanya wajanja, akawageuza kuwa nyani zenye kudhalilika. Hiyo ikawa ni adhabu kutokana na ujanja walioifanya. Lugha nzito sasa hii. Mwanzo waliambiwa lugha nyepesi hawakutaka kusikia, wakaruka mipaka. Allah akawageuza nyani. Wanazuoni wakatuambia kwamba pana tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, waligeuzwa nyani kiuhakika kabisa, kisha ukaja upepo ukawasomba mwa ule mji wao, ukawarusha mwa ile ile bahari. Zile samaki waliozokuwa wanazila na zao zikafanyaje?
zikawala.
Zikawala. Huyo ni Allah. Aljazau min jinsi al-amal. Wengine wakasema hawakugeuzwa nyani kama nyani, lakini tabia zao ndio ziligeuka kama vile nyani. Lakini Qur'ani imetuwekea wazi kwamba waligeuzwa nini? Nyani. Nyani kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizo ni katika asrari. Nitamalizia na neno limoja tu ndugu zangu Waislamu, maana muda umenimalizikia. Nani aliyezifahamisha samaki kwamba Ijumamosi hazitarowewa
Allah
mpaka zikawa zinaitana na mjukuruza? E bana, leo hakuna tatizo, twende. Ile ile siku ya mwanzo amri, ili usiweke hoja kusema yeye zilizoea kuona kama watu wa roho ndio zikata. Ile ile siku ya mwanzo amri inatumika, samaki baharini zimesambaa. Kuna mambo katika maisha yamejificha na inawezekana mle ndani pakawa pako manufaa kwako, au sio jamani? Kwa samaki Ijumamosi ilikuwa kwa ni siku nzuri, maana zitakuja zitazunguka pale ziogoteze bila shaka wala wasiwasi. Aliyezipa hiyo siri nani?
Allah.
Allah. Kwa maisha ya samaki zinavyoishi. Kumbe na sisi ndugu zangu Waislamu, kadiri utakavyomsogelea Allah na kujipinda kwa Allah, kuna asrar zenye Allah atakufungulia, kuna siri zenye Allah atakufungulia zitakusaidia katika maisha yako. Pale kinachotunyima mambo mengi ni dhambi, ndugu zangu Waislamu. Kufanya dhambi ni sababu inatukosesha kheri nyingi. Leo tutasimamia hapo, tatoa muda mchache ulizo moja, maana dakika zangu zimeniishia, ili tufunge darasa. Naam, wa fikum barakallah. Naam, ya kumnasihi kiongozi. Kwanza kabla ya kujibu hilo suala, nitapenda nikumbushe nafsi yangu na nikukumbusheni na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Tunazo kundi mbili katika Uislamu, tuwe makini sana. Tuna kundi la kwanza ni kundi la wanawazuoni, mashehe zetu. Mimi sijapata hiyo fursa ya kuingia katika hilo kundi, katika wale walimu wadogo wadogo tunasaidiza mashehe zetu, lakini nazungumzia mashehe zetu, kundi la kwanza. Na kuna kundi la pili la viongozi. Haya makundi yote ni binadamu, uongo kweli? Wanaweza wakapatia au wakakosea. Wakikosea upande wa masheikh, ukenda ukamsema barazani kwenye ligala huko, ukamsema umefanya kitu kinaitwa ni swaddun an sabilillah, kuwaziwia watu wasiifati njia ya Allah.
Kivipi? Yaani ule Muislamu alikusikia yale maneno na ni ukweli wenye ulisema, akija msikitini akamkuta ule shehe kwenye mimbar siku ya Ijumaa, mnasemaje hiyo hutuba? Itapata nafasi mroho yake? Mbona mnijibu?
Haitapata nafasi.
Haitapata nafasi. Nani sababu? Na yale yenye shehe anasema, anatetea zina. Kama ulimtumu zina, anatetea zina, bali yawezekana akatoa mada ya kupinga nini? Zina. Lakini maneno ya Allah hayatopata nafasi mroho yake kwa sababu yako wewe umemzuia mtu kufuata njia ya nani? Sijui kama mnanielewa jamani. Kwa hivyo huyu ni binadamu, nenda kamnasihi, msogelee billati hiya ahsan, katika njia iliyokuwa nzuri. Kundi la pili ni viongozi. Ukienda mligala ukamsema vibaya kiongozi, utakuwa umefanya kitu kinaitwa ni fasadun fil ardhi, umefanya ufisadi ardhini. Kwa nini? Ukimsema kule vibaya, siku atakuja kuleta amri, watu wataipinga ile amri kwa sababu yale maneno walifanyaje? Walisikia. Na kuna saa hiyo amri ni ya maslahi kwa ajili ya umma mzima, lakini kwa ajili ya maneno yako imekuwa ni sababu watu wananani. Kwa hivyo tuchunge sana ndugu zangu, tuchunge dini yetu ndugu zangu, ina taratibu. Shekhe ni binadamu na sheitani anawatafuta sana mashekhe. Sana unajua akimwangusha shekhe ni aksida ya avion, yani hasalimiki mtu kiolela. Kwa hivyo msogelee, mwambie taratibu na ufanye mambo mawili, mkumbushe na umuombee dua ukiamka usiku. Ni binadamu. Allah muongoze shehe wetu, mpe msimamo, msaidie, atuongoze vizuri. Na kiongozi ni hivyo hivyo, msogelee, mkumbushe na umuombee dua. Lakini kwenda barazani ukasema acha mimi tangia sikubali, mimi nitafanya, hii ni vurugu ndugu zangu, na utaulizwa. Imma utaangua kwenye saddun an sabilillah, kuwazuia watu wasifati amri maneno ya Allah kwa ajili yako wewe, au utaangukia kwenye fasadun fil ardi, kuleta ufisadi ardhini kwa kuwazuia watu wasitii amri ya kiongozi. Kwa hivyo njia nzuri ni kwenda kumnasihi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.